Na kati ya vitu ambavyo katiba yetu inatambua ni pamoja na swala zima la freedom of association. Na huu ndio msingi wa sekta ya asasi za kiraia kwa maana ya CSOs, NGOs na kadhalika, ambao wanakuja pamoja kwa lengo la kuchangia maendeleo katika jamii. Sasa Mheshimiwa Spika, katika upande huu wa sheria ndogo, zipo sheria ndogo ambazo zinatungwa na halmashauri, lakini pia zipo kanuni ambazo zinatungwa na mawaziri wenye dhamana ya maeneo husika. Na Mheshimiwa Spika, hapa ningependa kurejea kwenye sheria ya NGOs. Katika sheria hii ilitoa mwanya wa waziri mwenye dhamana kuandaa kanuni, kutunga kanuni. Na kati ya kanuni ambazo zimetungwa chini ya sheria hii ya NGOs, ipo kanuni ambayo inataka NGOs kwa maana ya sekta nzima ya asasi za kiraia, pale ambapo zinapata ufadhili wa mradi wowote hata kwa kiwango cha milioni 20, uwasilishe lile andiko lake, uwasilishe pia na mkataba na nini ambacho wanataka kwenda kufanya, uwasilishe kwenye ofisi mbili tofauti. Yaani unatakiwa uwasilishe kwenye ofisi ya msajili wa NGOs, lakini pia hazina. Na baada ya kuwasilisha hivyo vitu vyote, huyu NGO hawezi kutekeleza ule mradi mpaka apate kibali kutoka kwa msajili wa NGOs na hazina, jambo ambalo kwa kawaida linaongeza mlolongo mrefu. Kwa hiyo unakuta labda NGO imegundua kuna changamoto fulani kwenye jamii, imetafuta ufadhili, imepata ufadhili labda milioni 20, milioni 30, lakini hawezi kutekeleza mpaka apewe kibali. Na unakuta ufadhili ule kapewa, labda mradi unatakiwa utekeleze ndani ya miezi 6 mpaka mwaka. Mlolongo mzima huu mpaka kupata kibali unachukua miezi 6. Kwa hiyo mpaka unakuja kupata kibali, ile fedha inabidi umrudishie mfadhili, au inakuwa ni muda mfupi sana umebaki kiasi kwamba huwezi kutekeleza ule mradi jinsi ambavyo umetakikana. Sasa jambo hili, Mheshimiwa Spika, linafifisha ile financial freedom ya hii sekta ya asasi za kiraia, lakini mbaya zaidi unapelekea pia kuwapa changamoto wadau wa maendeleo, kwa maana wafadhili wanakuwa na hofu kuona, je, mradi utatekelezeka ndani ya muda ambao umepangwa. Na mimi Mheshimiwa Spika, napenda kukiri kanuni hii iliwekwa kwa nia njema kabisa ya kuhakikisha kwamba tunaimarisha uwazi na uwajibikaji kwenye sekta ya asasi za kiraia. Lakini hapo hapo tutambue ya kwamba hizi NGO zote zinakuwa zimesajiliwa. Kwa hiyo serikali kupitia msajili wa NGOs imepitia katiba zake, imepitia malengo, ikawapa usajili. Kila mwisho wa mwaka wanatakiwa wawasilishe ripoti yao ya mwaka ya kazi, audited accounts. Sasa mimi napenda kupendekeza Mheshimiwa Spika, hii kanuni Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana aiangalie upya, ili pia basi hizi NGOs, sekta ya AZAKI kwa maana ya NGO, CSOs, watakiwa watakapokuwa wanawasilisha taarifa zao za mwaka, audited accounts, pia wawasilishe mikataba ya zile fedha walizopata na namna walivyozitumia. Kwa sababu kinyume na hapo tunaenda kinyume na lengo zima ambalo kwanza limewekwa kwenye katiba, lakini hata lengo la ile sheria mama ya NGOs ambayo inataka kuhakikisha kwamba sekta hii ya AZAKI inachangia katika maendeleo ya jamii. Na sekta hii inafanya kazi kubwa sana kwa kushirikiana na serikali, na hata juhudi zake zimetambuliwa kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025. Lakini Mheshimiwa Spika, kwa hiyo kwa kumalizia, napenda kuiomba sana serikali kupitia wizara husika izipitie upya kanuni hizi. Lakini
Taarifa.
Mheshimiwa Sophia Mwakagenda, taarifa.
Mheshimiwa Spika, ninaomba nimpe taarifa anayezungumza kwa sababu mimi pamoja na wengine najua wamo hapa tumefanya kwenye NGO kwa muda mrefu. Mheshimiwa Spika, ni lazima upeleke taarifa kwenye wizara husika na audited account, huwa wanafanya hivyo kwa watu wa NGO. Sijajua labda nazungumzia eneo lipi. Asante.
Kuongezea dakika, Mheshimiwa fafanua.
Asante Mheshimiwa Spika, nashukuru. Kama alinisikiliza vizuri kwenye mchango wangu, nilisema kwamba kila mwaka NGOs zinawasilisha taarifa zao za mwaka za hesabu, lakini pia zinawasilisha audited accounts. Lakini kwenye kanuni imesema kwamba NGO itakapopata mradi wa kuanzia shilingi milioni 20 Isitekeleze mradi huo mpaka ipate kibali kutoka kwa msajili wa NGOs na hazina. Kwa hiyo mimi ninachoongelea hapa, kwa sababu tunaongelea sheria ndogo na moja wapo ya sheria ndogo zipo za upande za halmashauri, lakini pia zipo zile ambazo zinatungwa na mawaziri wenye dhamana kupitia kanuni. Kwa hiyo hicho ndio nilichokuwa nakiongelea na ningependa na yeye ajielimishe zaidi katika eneo hili ili kwa pamoja tuweze kuishauri serikali vizuri. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi napenda kurejea tena, naiomba sana wizara yenye dhamana ya masuala ya maendeleo ya jamii ipitie upya kanuni hizi ili iweze kuimarisha financial freedom ya sekta hii ya AZAKI, maana hivi sasa inakinzana na inafifisha juhudi za sekta ya AZAKI kuchangia katika maendeleo ya jamii. Mheshimiwa Spika, kwa kumalizia, napenda kumshukuru sana waziri mwenye dhamana ya masuala ya maendeleo ya jamii kwa sababu kwenye mchango wangu kwenye bajeti ya wizara hii niliomba sana itusaidie ili ufanyike uchaguzi wa baraza la NGOs la taifa na Kongo ambao lipo ngazi ya wilaya, mikoa mpaka taifa. Na hivi sasa uchaguzi huo unaendelea. Kwa hiyo napenda kumshukuru sana kwa kutusaidia katika eneo hilo. Mheshimiwa Spika, kwa kumalizia, napenda kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Majuzi kwenye kikao chake na Baraza la Maaskofu wa Katoliki Tanzania alikumbushia kwamba yeye ni mwanaharakati na ni mwana AZAKI pale ambapo alipokuwa anamtambulisha Askofu Kilaini. Kwa hiyo na kwa kutumia hiyo hiyo napenda kuendelea kumhakikishia kwamba sekta ya asasi za kiraia tunamtambua kama mwanahazaki mwenzetu na tunaahidi kuendelea kumpa ushirikiano wa kutosha katika kutekeleza azma yake ya maendeleo ya jamii kwa taifa letu, na hakika tutafika pale ambapo anataka tufike kama taifa. Baada ya kusema hayo.
Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade inawatangazia jumuiya ya wafanyabiashara zoezi la usajili kwa ajili ya ushiriki wa maonyesho 45 ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam Sabasaba 2021 linaendelea. Katika maonyesho haya kutakuwa na kliniki ya biashara, mikutano ya biashara B2B katika sekta zote na eneo maalum litakalotumiwa na wadau wa kilimo. Pia kutakuwa na mtaa wa madini utakaowashirikisha wadau wote wa sekta ya madini pamoja na mtaa wa viwanda vidogo vidogo na mtaa wa wajasiriamali na machinga. Maonesho haya yataanza rasmi tarehe 28 Juni hadi tarehe 13 Julai 2021 katika uwanja wa maonesho Mwalimu JK Nyerere, barabara ya Kilwa, Dar es Salaam. Wote mnakaribishwa kujisajili kwa kupakua fomu kwenye tovuti www.tantrade.go.tz au tembelea ofisi za TanTrade zilizopo kwenye uwanja wa maonesho wa Mwalimu JK Nyerere, barabara ya Kilwa, Dar es Salaam. Dodoma, ofisi zipo mtaa wa CBE, jengo la Kilimo. Zanzibar, ofisi zipo mtaa wa Malindi, jengo la idara ya biashara.